Kwa jina naitwa Josephine Charles, ni mwalimu wa ujasiriamali. Leo nimefarijika na kufurahi sana kuwajengea uwezo wa kina mama wenzangu ambao wamejiunga katika vikundi vitatu. Kikundi cha kwanza cha Urafiki, kikundi cha Tumaini pamoja na kikundi cha Umoja. Hawa ni akina mama lakini pia wamechanganyikana na akina baba. Ingawa wamekuja wachache, ni vikundi ambao vina watu wasiopungua watu 50. Kwa wamekuja kwa uchache, lakini tumejifunza, nimewafundisha namna ya kutengeneza sabuni kwa vitendo na tumeelekezana vipimo pamoja na yale mahitaji yote ikiwemo malighafi. Wameelewa na wamejifunza kutengeneza kwa vitendo. Lengo kubwa ni kumjengea mwanamke uwezo wa kufanya kazi, kuzalisha zile products yeye mwenyewe. Yaani viwanda tusivisikie tu kwenye nchi jirani, viwanda tusisikie tu kwenye viwanda vya watu wengine, tuwe na viwanda vyetu vidogo vidogo vya nyumbani pia. Sabuni ina matumizi mengi kama ambavyo unafahamu. Sisi tumetengeneza sabuni ambayo unaweza kutumia kwa matumizi yote: kuoga, kuosha vyombo, kudeki, kufua na kadhalika. Kwa hiyo tunalenga kufundisha hivi vikundi ili pia na wenyewe wakafundishe watu wengine, wafundishe watoto wao, wafundishe wajukuu, ndugu jamaa na marafiki, ili kila mtu awe na uwezo wa kutengeneza hiki kitu. Kwanza ni kutengeneza kipato ambacho kinaanzia ndani ya familia. Lakini pili, tunaendelea kuiunga mkono serikali yetu ya awamu ya sita. Tunajikita katika mambo tofauti tofauti, kuunga juhudi za masuala ya viwanda, unaona hivi viwanda vidogo vidogo. Lakini pia kwa sababu kwa asilimia kubwa hapo wameonekana ni wanawake, tunamuunga pia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamuunga mkono, ni mama yetu, ni mwanamke kama sisi, tunamuonesha kwamba na sisi pia tunaweza. Tukiwa tunamuona yeye yuko kwenye nafasi ya juu pale, basi na sisi huku chini pia hatubaki nyuma.
Kwa majina naitwa Ana Bundu au Bibiana, natokea Kolandoto. Katika mafunzo haya ambayo tumeletewa ya kujifunza ujasiriamali, utengenezaji wa sabuni ya maji, ndio mafunzo ambayo tumepata leo. Nashukuru sana kupata mafunzo haya kwa sababu nimepata elimu nyingine zaidi ambayo itanisaidia katika utafutaji wa mali au kipato cha kunufaisha familia yangu pamoja na jamii. Mimi niko hapa Kolandoto, tunashirikiana na walemavu ambao tunakuwa pamoja kwenye vikundi. Haturuhusiwi kuwatenga kwa sababu tukiwatenga wanajihisi vibaya kwamba wao ni wagonjwa, lakini hiyo ni sehemu ya maisha, na ulemavu huo hauwezi ukamfanya mtu tumtenge. Ukishirikiana nao wanajisikia vizuri na wanakuwa na amani kwamba hata jamii inawatambua kwamba ni wenzao.
Kwa majina naitwa James Masanja, niko Kolandoto. Tuna kikundi cha ujasiriamali kwa ajili ya utengenezaji wa sabuni. Kwa hiyo sisi tumeanza muda, ni wajasiriamali wa kawaida tu. Sisi tulikuwa tunaiomba serikali kwa sababu sasa hivi tunapotengeneza sabuni tunatumia zana duni. Tungeomba kama kuna uwezekano wa kupata mashine zile za kukorogea itatusaidia zaidi. Kwa wananchi wenzangu ambao hawajajiunga na vikundi, kwa nashauri tu kwamba wajiunge vikundi, vina faida kwa sababu unapokuwa na kikundi hata namna ya kusaidiwa kuna uwezekano tofauti ya kwamba mtu binafsi. Nilikuwa naomba hivyo tu serikali na wananchi wenzangu nao wajiunge katika vikundi.
Kwa jina anaitwa Mary Daniel Biria, kaaji wa Kolandoto. Kikundi chetu ni kikundi kiko katika ustawi wa jamii, na katika mafunzo haya ambayo tulikuwa tunafundishwa ya kutengeneza sabuni, tumeweza kupata faida nyingi sana, ikiwemo faida ya kutuwezesha wakina mama kuweza kujikwamua katika shida zetu kwa kutengeneza hizo sabuni. Tunauza, tunapata pesa, na tukipata pesa sisi kama wajasiriamali tunajikwamua kwa majukumu mbalimbali kama kuweza kusaidia watoto wetu, familia zetu na jamii kwa ujumla.
Jina naitwa Sofia Benedict Kang'ombe, ni afisa ustawi wa jamii, lakini katika shughuli hii tunayofanya leo, mimi ni mratibu wa mradi wa utengamanisho wa jamii, tunaita community based rehabilitation.
Mradi huu uko chini ya shirika la Wajerumani, German Relief Leprosy and TB Association, wakiwa hapa wana miaka mingi wakiwa na lengo la kusaidia jamii ambayo imeathirika na ugonjwa wa ukoma, na wale walemavu basi waweze kujumuika na wale ambao wanajiweza ni wazima waweze kushughulika katika shughuli mbalimbali za vikundi na kuweza kuinuka kiuchumi. Sasa hapa shughuli ya leo tulionayo, kwanza tumeandaa vikundi maalum, vimetengenezwa vikundi vya watu 15 mpaka 17, na shughuli ya kwanza tumeona tuanze kuwapa mafunzo, tuwawezeshe wawe na elimu pia na ujuzi wa kuweza kufanya shughuli mbalimbali za uzalishaji. Mwitikio kwa kweli kwa jamii hii ya Kolandoto, wanawake ni wengi sana. Na nisiseme Kolandoto tu, kwa bahati nzuri mpaka Shinyanga nzima wanawake ni wengi sana, wanaitikia na wako tayari kufanya kazi, wako tayari kupambana kuinua uchumi wa maisha yao na taifa kwa ujumla.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.